Leo ni siku ya Jumanne ya Aprili 16 ya mwaka 2019. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima. Jina langu ni Janet Mesomapya na niko hapa kuletea uchambuzi wa magazeti. Kwa kawaida kila Jumanne huwa tunaangalia magazeti ambayo ni matoleo maalumu ya Afrika Mashariki. Tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma kama inavyokuwa kila asubuhi. Karibu sana. Kabla ya kuanza kuangalia habari hizi kwa leo, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno vumbi tupa. Maana ya neno vumbi tupa ni vipande vidogo vidogo vya chuma vinavyotokea wakati wa kupiga tupa. Hiyo ndio maana ya neno vumbi tupa, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na Daily News. Ukurasa wa mbele una habari kubwa inasema CRDB UBA zatoa dhamana ya trilioni 1.7 utekelezaji wa mradi wa Stiegler's Gorge. Ni habari kubwa kabisa hiyo. Lakini habari nyingine ni TRA ya kusanya trilioni 12 katika kipindi cha miezi 9, ikiwa sehemu ya kukusanya trilioni 18.1 kwa mwaka wa fedha 2018 2019. Pia ni habari nyingine ambayo utasoma undani wake kwenye gazeti hili la leo. Serikali yamtafuta mwekezaji mpya mradi wa mabasi yaendayo kasi, watoa hofu wakazi wa jijini Dar es Salaam. Pia utasoma undani wa gazeti wa habari hii kwenye gazeti hili la leo. Na TCRA ya vionya vituo viwili vya redio kwa kosa la kusoma magazeti kwa kina. Ni habari nyingine ambayo utaisoma hiyo kwenye toleo la gazeti la Daily News la leo. Kwenye upande wa michezo wa gazeti hili kubwa kwenye ukurasa huu ni kocha Serengeti Boys asema tatizo la ulinzi na goalkeeper limetatuliwa wakati ikivaa Uganda kesho fainali za AFCON chini ya umri wa miaka 17. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaisoma, ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa nyuma. Na Simba yahamishia hasira zake kwa Coastal Union, pia utasoma undani wake kwenye gazeti hili. Wacheza gofu wa kike Tanzania washinda Malawi Open, na JKT Stars wathibitisha kushiriki mashindano ya mpira wa kikapu ya Muungano. Ni baadhi tu hizo za habari utakazozipata kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa HabariLeo, habari kubwa kwenye ukurasa huu wa mbele ni raia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki nje wazijaza noti nchi zao. Pia utasoma undani wake kwenye gazeti hili. Serikali yawabana wazalishaji mifuko ya plastiki, wamewabana vipi? Utapata undani wake humu. Makubaliano bomba la mafuta kukamilika mwezi Juni, pia utasoma habari hii. Na wasomi watoa ya moyoni sakata la spika na CAG, pia utasoma undani wake kwenye nakala ya gazeti hili la HabariLeo. Kwenye nakala pia hii upande wa ukurasa wa nyuma, habari kubwa inasema kocha Serengeti ataja kilicho waponza. Utakisoma humu. Lakini Cameroon yaizamisha Guinea AFCON, na nyingine ni Msuva wanyama wa mkamia Mane, na habari nyingine ni Rose Muhando atoka hospitalini. Ni habari ambayo utazisoma pia kwenye gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya Daily News na HabariLeo utasoma habari hizi, lakini na nyingine kemkem ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Tunaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Hivyo ili kuhabarika, endelea kwa pamoja nasi kupitia YouTube channel yetu hiyo, website pamoja na kurasa hizo. Nikushukuru tu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.